Meneja wa msanii kutokea Tanzania 255 kutokea WCB ambaye anafahamika kama Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Meneja wake anaitwa Sallam SK, wengi wakimuita Mendes. Bwana jana ameweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram huko akisema kuwa timu ya Young Africans inaongoza au inafanya vizuri sana kwa kublandi wachezaji wake kwa namna tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizitumia ili kutengeneza jina au brand ya mchezaji mmoja mmoja. Tumeona hiyo inapatikana kwenye klabu ya Yanga ambapo mechi fulani inapokuwa inacheza huwa wanaipa hadhi hiyo mechi na kuita hiyo mechi jina la mchezaji fulani. Tumeshashuhudia majina ya mechi tofauti tofauti sana. Mfano tumeshuhudia Aziz Ki Day ambayo inaitwa Ki Day, tumeshuhudia Pacome Day, tumeshuhudia Baka Day, tumeshuhudia na zinginezo nyingi ambazo tayari zimeshaweza kupita. So imekuwa ni utaratibu na Yanga amekuwa na aina hiyo ya kuweza kwa proud au kwa brand wachezaji wake, ambapo kwa sasa hivi wanambrand mchezaji ambaye anaitwa Clement Mzize kutokana na mechi ya juzi na TP Mazembe ambapo aliibuka na magoli mawili dhidi ya magoli ambapo Yanga alishinda magoli matatu na magoli mawili yalikuwa ni ya Clement Mzize, jambo ambalo limefanya sasa uongozi wa Young Africans kwenda kufanya shopping katika duka la Mzize pale Sinza madukani, jambo ambalo linapelekea kumbrandi mchezaji kama mchezaji, huku hadhi ya mchezaji ikizidi kupanda zaidi kutokana na kiwango chake ambacho nacho, lakini pia ukizingatia mpango mzima wa kuweza kumfanya mchezaji huyo kuwa mkubwa. So Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kuwa Yanga wana uwezo mkubwa sana kuweza kuwa brand wachezaji wake, na ni tofauti kwa wachezaji wa Simba ambao wamekuwa hawajui namna ya kuwa brand wachezaji wake. So nini ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia post ya kwake Sallam SK, wengi wakimuita Mendes. So bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram andika, timu za mpira naombeni itoe pongezi kwa timu ya Yanga kwa kujua jinsi ya kubrand wachezaji wao, ila managers wachezaji wanabidi waongeze kuongeza kipato wateja wao kwenye endorsement. Simba wanafanya vizuri na mnaswaga na mabosi wengi na makampuni mnapenda Simba. Uongozi haupo vizuri kwenye branding wachezaji. Tuache ushabiki, wachezaji wana maisha baada ya kuchapa mpira au kucheza mpira. Maslahi ya nje ya uwanja wa wachezaji ndio kampeni ya Yanga. Naitwa Mendes, ukinitukana tusi lako linaongezea kipato. Mimi ni Simba ila furaha yangu ya jana Mzize kuwa nyota wa mchezo. So yeye alitoa maoni yake juu ya Mzize kwa kile ambacho amekuwa akifanya juzi kupitia mechi ya TP Mazembe. Comment za wadau zimekuwaje? Mtu wa kwanza anaitwa Mwijaku anasema akaanza uchawa sasa, naona umeneja umeshamshinda, anavamia kazi za watu, huu mwaka na uishi roho. Lakini huyu anakuambia not this, mabosi wengi wa makampuni tunaipenda Simba. Lakini huyu anakuambia na ndio maana wanakuwa mawalevi sababu wanapenda sifa ambapo hazistahili. Anaitwa striker left kuliko goli liliblandi wewe, au unataka sisi tuwafungulie maduka ya nguo? Ngombe Mendes mwenye upepo mkubwa. Unafikiri mpira ni mziki, swala kalale mbele. Uko anakuambia akishakula unga anatabu sana huyu. Hapo unga ushamkaa kichwani. Wanakuambia kikubwa ni ushindi, kublandi ni madudu gani? Wanakuambia wewe kuja kucheza na kupata brand hao sio kina Diamond Platnumz. Kwambia sifa zinawalevya. Lakini anakuambia iko wazi, wewe anakuambia umetisha baba wa taifa kwanza. Anakuambia walimpenda Chama tu. Anakuambia kapakatwa tena huko. Anakuambia tunapewa brand na Baraka, tunapewa brand na Baraka Mpenja, not Baka. Anakuambia mwambie ambrand Queen Darling tuone kweli kama anaweza. Anakuambia sewe sema ni Yanga tukutaki unafiki. Anakuambia Ahmed Ally anaweza kuja na promotion yote mkapagawa. Wanakuambia klabu si brand. Anakwambia huyu boya kweli. Lakini anakwambia wacha uchawa, we mpira sio muziki, nyie mnatumwa kama hamjui kina kuuma nini. We utoe senti 5 pale Simba. Sasa kimya wacha.
Kuongea ongea. So hayo ni maoni kupitia posti ya kwake Mendes Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz kutokea WCB, ambapo alikuwa anasema kuwa timu ya Yanga iko vizuri sana kwenye brand ya wachezaji wake kushinda wachezaji timu ya Simba ambayo inashindwa kwa brand wachezaji wake. Endelea kuangusha comment yako juu ya Sallam SK, anachokisema kipo sahihi au hakipo sahihi, au kwamba wewe ni maoni yako ni yapi juu ya hichi ambacho ameweza kukizungumza. Mimi naitwa Chris JR.